Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yeah, ni Blue Monday. Hii hapa mpenzi mtazamaji, Jumatatu ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2017. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV katika nafasi yetu hapa nzuri kabisa ya Damka na Magazeti. Na moja kwa moja mpenzi mtazamaji nikuletee vichwa vya habari vya magazeti ambayo niko nimekuandalia kwa siku hii hapa ya leo nzuri kabisa ya Jumatatu ya tarehe 20 mpenzi mtazamaji, na moja kwa moja nianze kukuletea gazeti hili hapa la Mwananchi. Mwananchi anakuambia mkewe Lissu afunguka waliofanya shambulio, chama cha mvua uongozi Mugabe pamoja na mke wake, uraisi unafuata. Alafu anakuambia Nyalandu rasmi Chadema. Alafu chini anakuambia mapya yaibuka kifo cha wanafunzi. Alafu kwa juu hapo anakuambia mvua mabomu ya tikisa Nyalandu akikabidhiwa kadi ya Chadema. Alafu anakuambia utafiti wa udongo wa Pemba wabaini viwango hatari vya kemikali. Ya, hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji, na nikiligeuza hilo gazeti la Mwananchi kwa nyuma nakutana na habari za michezo, na kuambia Chirwa aanza balaa Yanga, kocha Masudi aanza cheche. Hilo ni gazeti la Mwananchi mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nakamata Mtanzania. Mtanzania anakuambia Mugabe afika mwisho, akubali kujiuzuru uraisi, amwaga machozi hadharani. Umeona bwana. Alafu nakwambia Nyalandu sasa ni wakati wa mabadiliko. Alafu nakwambia Yanga yaipiga 5-0 Mbeya City na Azam FC, mambo safi. Hilo ni Mtanzania mpenzi mtazamaji, na nikiligeuza kwa upande wake wa nyuma hilo Mtanzania nakutana na habari za burudani pamoja na michezo. Nakwambia Yanga yafanya mauaji, Selena afuta picha zake za weekend. Alafu nakwambia mastaa Simba Sport Club wawekwa mtegoni. Hiyo ni gazeti la Mtanzania mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nakamata gazeti jingine ili hapa la Nipashe. Nipashe wanakuambia Mugabe kimenuka. Alafu nakwambia huzuni miili ya wapenzi ikikatanishwa mochwari. Ikikutanishwa mochari. Alafu wanakuambia pia msafara wa Nyalandu wapigwa mabomu. Alafu pia wanakuambia kinara uchunguzi Lugumi alivyopata uwaziri usingizini. Hiyo ni Nipashe mpenzi mtazamaji, na hiyo Nipashe nikigeuza kwa upande wake wanakuambia Chirwa amfuata Oku Yanga. Alafu wanakuambia kwa juu hapa Simba kilichoiua Prison ni hiki hapa. Hilo ni gazeti la Nipashe katika upande wake wa michezo mpenzi mtazamaji. Moja kwa moja nikamate gazeti hili hapa la Habari Leo. Habari Leo wanakuambia serikali kutoa kinga ya VVU mwakani. Alafu wanakuambia kampuni 30 za kigeni kuwekeza pwani. Alafu wanakuambia pia serikali tunazingatia sheria kudhibiti mifugo kutoka nje. Pia wanakuambia madaktari wa China wagonjwa njooni tuko kamili. Hilo ni gazeti la Habari Leo mpenzi mtazamaji, au ni madaktari wa China waliowasili siku ya jana na meli yao kubwa. Mpenzi mtazamaji, nikiligeuza ili Habari Leo kwa nyuma, kutana na habari za michezo pamoja na burudani, wanakuambia Yanga sasa utamu umerudi ligi kuu. Mpira wa meza wawekwa kambi siku 80 China. Alafu nakwambia Wakenya watamba kia marathon 2017. Moja kwa moja pia nikamate gazeti la Uhuru mpenzi mtazamaji, wanakuambia masharti magumu yawekwa mnada wa nyumba za Lugumi. Pia serikali kuijibu Kenya utekelezaji wa vifaranga. Alafu pia wanakuambia waliokula fedha za maji watalazimika watazitapika Juma Aweso. Umeona bwana. Alafu pia nikigeuza ile hapo Uhuru kwa nyuma wanakuambia Yanga 5 zitapendeza, Chirwa apiga hat trick. Alafu nakwambia Mourinho ampongeza Pogba kwa mauaji ya Newcastle. Pia anakuambia Lwandamina aweka msimamo. Wachezaji Simba Sport kazini, Sport Club kazi ni kazi. Nakamata pia magazeti ya udaku haya hapa mpenzi mtazamaji. Katika magazeti ya udaku nakamata hapa Ijumaa. Ijumaa wanakuambia baada ya kushindwa mahakamani Mobeto amfanyia ukatili mwanae. Alafu nakwambia familia ya Ndikumana yazuia Uwoya asipigwe. Kama utajua au kama ulikuwa hujui mpenzi mtazamaji, Irene Uwoya tayari yuko jijini Rwanda kule Kigali kwa ajili ya kwenda kuhani, au sio bwana, msiba waliyekuwa mume wake Ndikumana. Haya, hilo Ijumaa nikiligeuza kwa nyuma na kuambia Mama Lulu aeleza mazito mwanae kwenda jela.
Daktari Lulu hatarini kupata kichaa. Alafu pia anakuambia Dr. Shika lamba shavu nono. Hilo ni gazeti la Ijumaa mpenzi mtazamaji. Na kamata Q anakuambia kizaazaa. Waliombeza Dr. Shika kumbuka, marufuku kodi za miezi 6 mpaka 12. Hilo VQ nikiligeuza kwa nyuma nakwambia Joketi sitaki tena mapenzi. Vipaji na maisha ya hovyo. Yalikumba penzi la Mbalulu. Mama Lulu atibua upya. Hilo ni gazeti mpenzi la Q. Pia hapa nakwambia kumbe alitaka kujua kwa sababu ya afu nakwambia ingia ukurasa wa pili mpenzi mtazamaji. Pia nikamate gazeti ili hapa la Bingwa. Bingwa wenyewe anakuambia pasua kichwa Simba. Afu nakwambia bao la Boko linaondoa stress kabisa. Siku 100 za Maria ndani ya TFF. Afu pia anakuambia Simba yaipandisha Yanga dau la Mo Ibra. Unaona? Afu kwa nyuma hilo dimba nikiligeuza nakwambia hafai. Hafai nani mpenzi mtazamaji? Nadhani unawaona hapa watu wawili hao hapa mbele kabisa wanakuambia hivyo. Afu nakwambia Cannavani amwachia Neymar kupiga penalty. Umeona? Afu nakamata Champion. Champion anakuambia Dr. Shika aula soka beti, Oku ajiandae Chirwa. Umeona bwana? Afu anakuambia Ndemla awachanganya wazungu Sweden. Hilo ni gazeti la Champion. Na mkamata huyu hapa Mwanaspoti anakuambia Omogi aomba kipa mwingine haraka. Tishishimbi amkata striker Yanga. 5 tu 8 itapendeza. Umeona? Nikigeuza kwa nyuma ilo Mwanaspoti wanakuambia Neville akoshwa na kiwango cha Arsenal, wamependeza. Umeona? Hilo ni gazeti la Mwanaspoti mpenzi mtazamaji, na ambalo ndio linatukamilishia magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia siku nzuri kabisa hii hapa ya Jumatatu ya tarehe 20 mwezi wa 11 mwaka 2017. Mpenzi mtazamaji, tufuatilie tu kwa kupitia channel yetu ya Facebook, tunapatikana kama Mkatavi wa Katavi. Pia tufollow katika ukurasa wetu wa Instagram, tunapatikana kama Mkatavi TV. Na usikose pia kuendelea kusubscribe channel yako hii hapo. Kuna neno zuri jekundu hapo limeandikwa subscribe, au kama limeandikwa Kiswahili basi utaona limeandikwa fuatilia, libonyeze ili hapo neno mpenzi mtazamaji, na utakuwa umeshajiunga na utakuwa unapokea magazeti kila siku asubuhi hapa hapa katika channel yako hapa nzuri kabisa ya Mkatavi TV.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.